Na waziri mpya wa Kawi Charles Keter amejitetea dhidi ya ukosoaji kwamba anahusika kwenye kampeni za siasa, hali ambayo inakiuka kanuni zilizosimamia maafisa wa serikali. Keter amesema akiwa mwenyeji wa Kericho hatajitenga na siasa za eneo na hasa harakati za kumpata mrithi wa kiti alichokuwa akishikilia. Geoff Kirui na maelezo zaidi.
Huku mchakato wa kinyang'anyiro cha kiti cha useneta katika kaunti ya Kericho ukichacha, viongozi wa Jubilee wamesema watakita kambi Kericho kumpigia debe mgombea wao Aaron Cheruiyot. Viongozi hao walikuwa wakizungumza kwenye hafla iliyoongozwa na naibu rais William Ruto katika kaunti ya Nandi.
We want to tell the people of Kericho that Senate is for the young men. Senate is not for the old men. Hiyo theory ilipitwa na wakati na sisi tutasimama. We are sure 2018 half of the senators will be young people like me and Sang and others. Na waza watu ambao wanadharau Aaron, tutakutana nao.
Haya yakijiri, waziri wa Kawi Charles Keter amepigwa kurunzi na wagombea wa vyama vingine kwa madai ya kujihusisha katika kampeni za mgombea wa Jubilee.
I have all the rights, and especially this is my county, and I said I will never shy away. And those who are uncomfortable, they should get to know this is home. I don't have any other home. This is home, Kericho, and this is my candidate, and is our candidate as leaders of Kericho.
Japo rais alionya dhidi ya mawaziri kujihusisha na siasa, suala hilo halijaangaziwa katika katiba, hivyo basi kutoa mwanya unaotumiwa na baadhi yao hasa fursa inapojitokeza.
We will campaign in every ward, every village, and the entire county.
Mgombea kiti kwa tiketi ya chama cha KANU Paul Sang ametilia doa kuhusika kwa Keter katika siasa za kaunti hiyo, akimtaka Rais Kenyatta na naibu rais William Ruto kumchukulia Keter hatua. Baadhi yao hata hivyo wameelezea wasiwasi kwamba hatua hiyo ni njama ya Jubilee kufanya visivyo ili kumpa ushindi mgombeaji wao kwenye uchaguzi huo mdogo.